Unajua bro, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Na pindi tu nimefika katika jiji la Dar es Salaam. Unajua rafiki yangu alinipigia simu nikiwa kule kijijini nije Dar kutafuta maisha yote. Lakini imekuwa ndivyo sivyo. Nimekuja Dar, lakini toka nimefika maisha yangu yamekuwa mimi ni kama mtu ambaye hana kwao. Rafiki yangu amefikia hatua analaza na njaa mimi. Wakati sometimes pesa ya kula natoa mimi. Nampa yeye apike, mimi naenda kwenye mihangaiko. Lakini nakuta chakula chote amekila. Nikimuuliza amekuwa ni mtu mkali, amekuwa ni mtu wa kunipa lawama, ananyanyasa kwa sababu tu kile chumba ambacho tunakaa sio cha kwangu mimi, ni cha kwake. Na isitoshe juzi mimi amelaza nje kwa sababu tu nimechelewa kurudi kazini kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Yote tisa, jana ameingiza mwanamke ndani. Akaniambia mimi nitoke nje nikalale nje. Yeye alale na mwanamke wake ndani. Sio siri bro. Yaani mimi ni mtu sasa hivi ambaye naishi maisha magumu. Na mimi nakuahidi hili bro. Mimi nikitoboa katika maisha lazima nitilipize yote alionifanyia. Hawezi kunifanyia mambo kama haya. Hawezi mimi kunyanyasa.
Hapana. Muda mwingine mtu kuwa katika maisha yako akawa ni mtu tofauti na ulivyotegemea, usibadilike na kuwa mtu wa tabia kama zake. Jifunze kitu kutoka kwa huyo mtu in a positive way. Hii itakusaidia katika safari yako huko mbele unakoelekea, maana linalokutokea leo ni kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Pay attention kwa watu ulionao katika maisha yako. Huwa kuna kusudi maalum la watu kukutana, kuwa marafiki, kuwa mnaoelewana au msioelewana, kuwa wapenzi, kuwa wataraka. Kila mtu anakuja katika maisha yako anakuja kukufundisha. Hata wewe ulipoingia katika maisha ya mtu kuna jambo umemfundisha kutokana na tabia yako. Aliyekuwa na kuonea amekufundisha kujitetea, amekufundisha kuwa jasiri. Aliyekuwa na kusimanga na chake amekufundisha kuyajua maisha, amekufundisha namna ya utafutaji ili na wewe umiliki chako. Aliyeachana na wewe amekufundisha kuwa kuna baadhi ya watu watakuja na kupita, hivyo hutakiwi kuendelea kuwaweka akilini wakishaondoka. Aliyekuwa na roho nzuri kwako amekufundisha kuwa kuna watu wema duniani. Aliyekuwa si mwaminifu kwako amekufundisha kuwa makini sana na watu, sio kumwamini kila mtu haraka. Kila mtu Mungu anamruhusu kuingia katika maisha yako kwa ajili ya kukuandaa na maisha mengine mapya ambayo pengine kwa muda huo hayawezi kuyajua kabisa. Na kuambia na siri nyingine tu kwenye maisha, binadamu ndio hufanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Maana kila wanapokosea binadamu wenzao huweka fikra za kulipiza kisasi kwa wale waliowakosea, na pale wanapokosa waliowakosea hulipiza kisasi kwa mtu yeyote anayepita mbele yao. Huo ndio mwanzo wa ubaya. Kuna mambo mawili jihadhari nayo katika maisha yako: kumdanganya mtu anayekuamini na kumwamini mtu anayekudanganya. Tunaishi halafu tunaishia, mkubwa ni Mungu tu. Kisichofaa leo kitafaa kesho. Wema una mwendelezo, ila ubaya una mwisho. Kuwa makini sana.